Kabla na wakati wa kusulubiwa kwa Yesu Kristo. Matukio yaliyotokea kabla na wakati wa kusulubiwa kwa Yesu Kristo. Leo ikiwa ni Ijumaa, na huwa tunasema kwamba ni Good Friday, tukimaanisha kwamba ni Ijumaa Kuu. Sasa Kiswahili hakijatafsiri vizuri, kwa sababu ukisema good maana yake ni nzuri, si ndio hivyo? Alafu Friday ni Ijumaa. Kwa hiyo tungesema kwamba Ijumaa nzuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Ijumaa nzuri, Ijumaa ambayo imebeba ushindi wa hali ya juu sana. Saidia kumwambia mwenzako, Ijumaa iliyobeba ushindi wako katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ni Ijumaa ambayo ni ya msingi sana katika historia ya kanisa na katika historia ya wokovu. Sasa kuna mambo nataka tuyapitie, na baada ya hapo tupate muda wa kushiriki meza ya Bwana, lakini pia tupate muda wa kuomba. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakuna namna, ni kuomba tu. Sasa jambo la kwanza au tukio la kwanza ambalo natamani tuweze kuliona ni karamu ya mwisho, Last Supper. Karamu ya mwisho. Karamu ya mwisho ni karamu ambayo Yesu Kristo alishiriki Pasaka pamoja na wanafunzi wake. Na ndipo tunaona ikaanza meza ya Bwana. Ikaanzishwa meza ya Bwana. Yesu Kristo ndiye mwanzilishi wa kwanza wa meza ya Bwana. Nifungulie kitabu cha Mathayo 26 fungu la 26 hadi la 28. Kitabu cha Mathayo 26 fungu la 26 hadi la 28. Maandiko yanasemaje? 26.
Mstari wa 26, maandiko yanasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate.
Naam. Yes. Nao walipokuwa wakila, si ndio hivyo?
Ndiyo. Yesu alitoa mkate,
Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake.
akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
Akasemaje? Twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
Akakitwaa kikombe,
Akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa wale wanafunzi wake akisema, nyweni nyote katika hiki,
akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu
kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi, kwa ondoleo la dhambi.
ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Mshangilie Yesu Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ukisoma hiyo habari kule juu, ukianza kushuka nayo, ni wanafunzi wa Yesu walimfuata Yesu, wakamwambia Yesu, Pasaka imefika, je, unataka ukaile wapi? Wanafunzi wanamfuata Yesu, wanamuuliza, Pasaka imefika ye Yesu, na tunatamani na wewe ukale Pasaka. Sasa Pasaka awamu hii utakula wapi? Nisaidie kumwambia mwenzako, Pasaka utakula wapi? Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna wengine wameshaalikwa Pasaka, si ndio hivyo? Kuna wengine wameshafanya maandalizi ya Pasaka. Kuna wengine yani wameshaiandaa Pasaka yao. Sasa ni sawasawa na kipindi kile wanafunzi wakamfuata Yesu, wakamuuliza Yesu, tunataka utuambie ni wapi unaenda kula Pasaka. Maandiko yananiambia kwamba baada ya Yesu kusikia hoja ya wanafunzi, aliwaambia wale wanafunzi ya kwamba nendeni kwenye mji fulani, mtamkuta mwanaume amebeba mtungi, ametoka kuchota maji. Atakapoingia yule mwanaume kwenye hiyo nyumba, hapo ndipo tutakula Pasaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Narudia tena. Yesu akawaambia hivi, nendeni kwenye mji fulani, mtakapofika kwenye ule mji mtakutana Na mwanaume amebeba mtungi wa maji. Huyo mwanaume mfuateni mpaka atakapoingia, na mkishaingia pale, hapo ndipo tutakula Pasaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa angalia, kuna kitu ambacho Yesu anakifundisha kabla ya kuila Pasaka. Anawafundisha wanafunzi wake kuwa na imani ya kwamba chochote ambacho Yesu anakuambia ukifanye, wewe kifanye hata kama akili inakataa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini? Kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia. Na ndiyo maana kipindi Yesu anafanya muujiza wa kwanza, alipoalikwa kwenye sikukuu ile ya Kana, kwenye sherehe ile, divai ilipokata, walimfuata Yesu. Mama yake alimfuata Yesu akamwambia kwamba hawa watu wameishiwa divai. Baadaye wale walioandaa ile sherehe wakaambiwa na Yesu namna ambavyo wanaweza wakapata divai. Bwana Yesu atusaidie sana. Kupitia Pasaka hii Mungu akufungulie mlango, akuonyeshe namna gani ya kuanzisha biashara, akuonyeshe namna gani ya kusonga mbele, akuonyeshe namna gani ya kupenya katikati ya mambo ambayo huwezi kupenya katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Wale wanafunzi wa Yesu walipoambiwa na Yesu Kristo kwamba nendeni mtamkuta mwanaume amebeba mtungi wa maji, mfuate huyo. Inamaanisha nini? Kuna wakati mwingine ukienda kwenye mji fulani unahitaji kupata aina ya watu fulani ili wakufikishe kwenye hatima fulani. Bwana Yesu tusaidie sana. Unapoingia katika eneo ambalo ulijui, unahitaji kupata mtu mmoja, watu wawili, watu watatu ambao Bwana atawaandaa kwa ajili yako ili waweze kufungulia mlango katika mji huo. Haleluya, haleluya. Na kwa kuwa wameandaliwa na Yesu mwenyewe moja kwa moja, na ndio maana ukifika kwenye ule mji ukakutana na wale watu ambao Yesu amewaandaa, unaona ghafla mambo yako yanaanza kunyoka kupitia wao. Unaona wanakufundisha, wanakuelekeza njia ya kupita, kwa sababu ni wenyeji wa mji katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Wewe na mimi ambao tumetoka nje ya Mwanza tukaja Mwanza, Mungu aendelee kutupa watu ambao watatuwezesha kuweza kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Mungu afungulie njia ya aina ya watu ambao watasimama na sisi katika jina la Yesu Kristo. Mungu akufungulie marafiki ambao wako jiji la Mwanza. Mungu akufungulie watu ambao wana roho nzuri ya kukupeleka katika hatima nyingine katika jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja mshangilie Bwana jioni ya leo. Reboshata rabaseketereba. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ndio maana wale wanafunzi wa Yesu walipoingia kwenye ule mji wakamuona yule mwanaume, wakakumbuka Yesu ametuambia ndo huyu. Hawakumjua sura, hawakumjua jina lake, lakini walizingatia ile ishara ambayo Bwana aliwapa. Mungu akupe ishara katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupe ishara katika jina la Yesu Kristo. Sema, Bwana nionyeshe ishara ya kutenda jambo langu katika jina la Yesu. Oh, haleluya, haleluya. Ishara. Walipoona wakamfuata nyuma. Wakamfuata nyuma. Yule mwanaume aliyekuwa anafuatwa hakujua kama kuna Yesu anakuja katika ile nyumba. Hakuelewa kabisa. Lakini kuna watu ambao waliendelea kumfuata, akikata kona na wao wanakata kona, akiingia kulia wao wanaingia kulia, akiingia kushoto wanaingia kushoto. Walikuwa wako makini kuangalia ni wapi anaelekea. Mungu akupe jicho la kuwa makini kuona ni wapi ambapo unaelekea katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya, haleluya. Hao watu wakamfuata.
Wakamfuata. Alipoingia kwenye ile nyumba, wao wakasema, wao, hakika Bwana amedhamiria kuila Pasaka mahali hapa. Wakaingia. Walipoingia wakamkuta baba mwenye nyumba amekaa pale. Wakamwambia kwamba yuko Yesu ambaye ametuambia anataka kuja kuila Pasaka mahali hapa. Tayari kile chumba kilikuwa kimeandaliwa kwa ajili ya Yesu Kristo kuila Pasaka. Oh, haleluya, haleluya. Kuna mazingira ambayo ukienda unakuta Bwana ameshakuandalia mlango. Unakuta Bwana ameshakuandalia njia. Unajiuliza ya kwamba hivi nimewezaje? Hapana, kabla ya kuja wewe Bwana alitangulia kukuandalia njia. Kabla ya kufika wewe tayari Bwana alikuwa ameshafika. Ndio maana Mungu anasema kwamba tunamwomba Mungu, Mungu tutangulie. Sisi kazi yetu ni kumfuata Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tukitanguliwa na Bwana anasawazisha kila aina ya maadui, anaondoa njiani, tunapita tukiwa salama na tunafikia lengo ambalo Bwana ametupa tuweze kulitenda. Oh, haleluya, haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Angalia, ndicho ambacho walikifanya pale. Walipofika pale, ndipo andiko linaendelea kwenye lile fungu la 26 ya kwamba wakala chakula mahali pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Inaonekana kwamba yule mtu ambaye alikuwa ni mwenyeji wa pale alikuwa ameshaandaa chakula kwa ajili ya Yesu Kristo na wanafunzi wake. Kwa hiyo wakaketi mezani wakaanza kula na kunywa. Katikati ya kula na kunywa, Mungu akatengeneza historia nyingine. Yesu Kristo akawatengenezea meza ya Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana unaona ya kwamba walipokuwa wakila na kunywa, maandiko yanasema akatoa mkate, akatoa maelekezo, akatoa kikombe chenye divai, akatoa maelekezo. Kwa nini? Kwa sababu katikati ya Pasaka wale watu walimuona Bwana kwa namna nyingine ya tofauti. Bwana Yesu atusaidie sana. Msimu wa Pasaka, Mungu akuonyeshe vitu ambavyo hujawahi kuviona katika jina la Yesu Kristo. Mungu akufungulie malango ambayo hujawahi kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya, haleluya. Angalia, naomba tuende namba 2. Jambo la kwanza ilikuwa ni karamu ya mwisho. Walipofika pale wakala chakula cha mwisho. Na kile chakula cha mwisho Yesu Kristo alikuwa akitoa maagizo ya nini ambacho kitaendelea baada ya kile chakula cha mwisho. Namba mbili au tukio la pili, tunaona tukio la usaliti wa Yuda. Yuda kwenye Mathayo 26 14 16. 14 16. Tunaona ni wakati Yuda anamsaliti Yesu. Maandiko anasemaje? 26 14 16.
Maandiko yanasema, wakati huo mmoja wa wale thenashara,
Wakati huo mmoja wa wale tenashara. Sasa maandiko akisema tenashara yanamaanisha mitume, sawa eh? Inamaanisha wale mitume 12 ndio tenashara, eh?
jina lake Yuda Iskariote, aliwaendea wakuu wa makuhani
Jina lake Yuda Iskariote aliwaendea wakuu wa makuhani akasema,
akasema, ni nini mtakachonipa
ni nini mtakachonipa nami nitamsaliti kwenu?
nami nitamsaliti kwenu? Wakampimia vipande 30 vya fedha.
Wakampimia vipande 30 vya fedha.
16.
16.
Tokea wakati huo akawa akitafuta nafasi apate kumsaliti.
Tokea wakati huo akawa akitafuta nafasi ya kutaka kumsaliti Yesu. Ni baada ya kuwa Yuda amepokea vile vipande 30 vya fedha. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa katika maisha, mwangalie mwenzako, mwambie katika maisha kuna wasaliti watakao kuja kwako, tena watu wako wa karibu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi tunaelewana? Hilo usije ukalisahau. Miongoni mwa watu ambao unawaamini 100% wanaweza wakakusaliti. Mwanadamu ni mwanadamu tu. Si tunaelewana eh? Mwanadamu anaweza akageuka muda wowote ule. Mwanadamu akivaa nguvu za adui zikimvaa, anaweza akageuka muda wowote ule. Mpaka ukashangaa usema, hivi ndo yeye kabisa kabisa ameamua kunifanyia hivi? Ndo huyo. Kumbuka kwamba tunapomzungumzia Yuda, Yuda alikuwa ni miongoni mwa wale wanafunzi 12 wa Yesu Kristo, wale mitume 12. Kwa maana nyingine, Yuda, Yesu alimchagua Yuda. Alimchagua Yuda aweze kumsaidia majukumu. Wale wanaokusaliti ni wale uliowachagua kuwa sehemu ya maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Wale uliowachagua kuwa sehemu yako, anaweza akatokea miongoni mwao akakusaliti, akakuumiza. Ndicho ambacho kilitokea kwa Yuda. Sasa wakati Yesu yuko pale anakula na wakashiriki meza ya Bwana, kumbuka na Yuda alikuwa akishiriki meza ya Bwana. Kumbuka Yuda alishuhudia matendo makuu ambayo Yesu aliyafanya. Kumbuka Yuda aliona Yesu akiponya watu, aliona Yesu akifufua watu, lakini pamoja na miujiza yote hiyo bado alimsaliti Yesu. Bado alimsaliti Yesu. Tena alimsaliti Yesu kwa vipande 30 tu. Mike, nisaidie hiyo flip chart hapo. Hiyo whiteboard. Kwa vipande 30. Ngoja nikufundishe kitu, ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Kwa vipande 30. Samani ulionunua maua niweke pembeni kidogo. Sawa mama, msijisikie vibaya. Niwekee hapa hivi. Yes. Oh, sawa. Sawa. Tunaona wote? Hapo tunaona eh? Sawa. Yeah, okay, bado iko kumbe. Bado iko kumbe. Bwana Yesu tusaidie sana. Sasa angalia, kulikuwa na hivi, maandiko yanasemaje? Anasema Yuda alimsaliti kwa vipande 30 vya fedha. Sasa ngoja nikufundishe kitu hapa. Nikufundishe kitu hapa. Sasa katika tamaduni au sheria ya Musa, sawa eh? Sheria ya Musa kwenye Kutoka 21:32, soma hilo andiko. Kutoka 21:32. Kwenye sheria ya Musa, Musa anasemaje? Vipande 30 vilikuwa vinalipwa kwa mtumwa ambaye amelaluliwa na mnyama mkali akafa. Kwa hiyo ilikuwa ni fidia. Ndicho ambacho sheria ya Musa ilikuwa inaelekeza. Yanasemaje maandiko au bado hujafika? Kutoka 21:32.
Na mbili, maandiko yanasema ng'ombe akimtumbua mtumwa mume,
Rudia tena.
ng'ombe akimtumbua mtumwa mume au kijakazi,
Ng'ombe akimtumbua mtumwa mume au kijakazi, kwa maana nyingine mfanyakazi.
mtumwa mume au kijakazi, Mwenye ng'ombe atampa bwana wao shekeli 30 za fedha.
Umeona eh? Mwenye ng'ombe atampa yule kijana shekeli 30 za fedha. Kwa hiyo unapoona kuna vipande 30 havijaja kwa bahati mbaya. Kwa hiyo katika sheria ya Musa iliamuliwa ya kwamba kijana atakayelaluliwa na ng'ombe, atakayelaluliwa na mnyama, madam wewe mwajiri, wewe uliye mwajiri mwenye ng'ombe au mwenye mnyama, utalazimika kulipa vipande 30 vya fedha kama fidia. Bwana Yesu atusaidie sana. Okay, nikusogeze mbele tena kidogo. Angalia kwenye Zakaria 11:12. Zakaria 11:12. Zakaria 11:12. Inaonyesha namna ambavyo yalikuwa ni malipo ya mchungaji aliyekuwa ni mwema. Ilikuwa inasikitisha sana. Zekaria 11:12. Maandiko yanasemaje?
Nikawaambia, mkiona vema nipeni ujira wangu,
Nikawaambia, ukiona vema nipeni ujira wangu, kama sivyo usinipe.
kama sivyo msinipe. Basi wakanipimia vipande 30 vya fedha kuwa ndio ujira wangu.
Umeona Hawa walitaka kumdhulumu, lakini baada ya kudai haki yake walimpa vipande 30 vya fedha tu. Na tunaposema vipande 30 vya fedha maana yake ni nini? Kuna calculation hapo. Sasa zamani walikuwa wanatumia vipande vya fedha na shekeli. Shekeli. Sasa shekeli moja, sawa, shekeli moja, ili uweze kupata shekeli moja ulitakiwa kufanya kazi ya siku 4. Yaani kibarua cha siku 4 unapewa shekeli moja kwenye karne ya kwanza. Kwa shekeli moja thamani yake ilikuwa unafanya kazi siku ngapi? Siku 4. Sasa kipande kimoja cha fedha ni sawasawa na shekeli moja. Kipande kimoja cha fedha ni sawasawa na shekeli moja. Angalia sasa. Kwa vipande 30 vya fedha ni sawasawa na shekeli ngapi? 30. Okay. Kwa vipande shekeli 30 au vipande 30 vya fedha kwa siku 4 ni sawasawa na siku ngapi? 120. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio kama tunaenda vizuri. Walitusaidia walimu kutufundisha hesabu. Kwa hiyo tuna hesabu zao walizotufundisha. Kwa hiyo kama siku moja kwa kibarua sasa hivi, yani wale wanaolipwa day, kama siku moja wanalipa shilingi 10,000, kwa maana nyingine siku 120 ukizidisha mara 10,000 unapata 1,200,000 kwa bei ya sasa hivi au kwa karne ya sasa hivi. Kwa vipande 30 vya fedha ilikuwa ni kama 1,200,000. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana unaona kwamba baada ya Yuda kupokea vile vipande 30 vya fedha, alienda kununua shamba. Alienda kununua shamba baada ya kupokea 1.2 million kwa kumsaliti mtu. Tunaelewana wapendwa? Kwa kumsaliti mtu ambaye hana hatia. Alivyopokea ile, alienda kununua lile shamba. Lile shamba mpaka sasa hivi wanaita ni shamba la damu. Na wakati Yuda anaenda kujiua, alienda kujiua kwenye shamba hili hili ambalo alilinunua. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaona, kuna baadhi ya watu ambao wamesaliti ndoa zao kwa sababu ya vipande vya fedha. Kuna watu ambao wameua watu kwa sababu ya vipande vya fedha. Kapewa fedha tu. Fedha tu. Kuna watu ambao wamewafukuzisha watu kwa sababu ya vipande vya fedha. Kuna watu ambao hawaongeleshani kwa sababu ya vipande vya fedha. Okay, mwenzako. Ni vipande vya fedha kweli? Mwambie vipande vya fedha. Vipande vya fedha. Mwambie usiuze utu wako kwa vipande vya fedha. Usimsaliti mtu kwa vipande vya fedha. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaelewana? Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Yuda alimsaliti Yesu kwa vipande 30 vya fedha. Kwa vipande 30 vya fedha. Na ndiyo maana tunaona kwamba kulikuwa na tukio la usaliti. Kulikuwa na tukio la usaliti. La usaliti. Lakini iko hivi, maisha ya msaliti huwa ni mabaya sana mwisho wake. Nirudie tena. Maisha ya msaliti ni mabaya mwisho wake. Maisha ya msalitiwa mwisho wake huwa kuna utukufu. Mtu mmoja akasema hivi, ukweli unakawia kufika, uongo unawahi kufika. Jambo lolote la kuzushiwa au la uongo huwa linawahi kusambaa sana na kuharibu taswira au image ya kitu au ya mtu. Lakini ukweli unakuja kidogo kidogo. Ukweli unapofika kwenye eneo la tukio, kwenye eneo la tukio, yule aliyezungumza uongo, yule aliyekuwa ni mwongo mwongo, angalia, Mwisho wa siku anaangukia kwenye aibu kubwa. Anaangukia kwenye aibu kubwa. Kwa hiyo ukweli huwa unachelewa kufika, uongo huwa unakimbia kama umeme. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ndio tukio lingine ambalo lilitukia kabla Yesu Kristo kusalitiwa, kusulubiwa pale msalabani. Namba 2. Nimesema tukio la kwanza tukio gani? Yes. Karamu ya mwisho. Karamu ya mwisho. Wanasema last supper. Karamu ya mwisho. Tukio la pili, kusalitiwa na mtu wa karibu. Kusalitiwa na mtu wa karibu. Tukio la tatu, namba 3, tukio la tatu lilikuwa ni maombi kwenye bustani ya Getsemane. Maombi ya Getsemane. Watu wasema maombi ya Getsemane. Mathayo 26:39, nisomee mtu wa Mungu. Maombi ya Getsemane. Mathayo 26:39. Maandiko yanasemaje? 39.
26:39. Maandiko yanasema, akaendelea mbele kidogo,
Akaendelea mbele kidogo,
akaanguka kifurifuri,
akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu,
akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke,
ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke.
walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Haleluya. Wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Haya ni maombi ya mwisho kabisa ya Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani. Ilikuwa ni maombi ya mwishoni kabisa ya kuelekea msalaba. Ya kuelekea msalaba. Yalikuwa ni maombi ya mwishoni mwishoni kabisa. Ya kwamba Mungu, naelekea msalabani, ikiwezekana basi kuwe na njia nyingine, kuwe na njia nyingine, nisipitie msalaba, nipitie njia nyingine. Ni sawa sawa uko kwenye jaribu, sawa uko kwenye jaribu. Wakati mwingine unasema kwamba Mungu, sawa unataka unijaribu, lakini tumia njia nyingine. Tunaelewana wapendwa? Tumia njia nyingine. Hii njia naumia, nateseka. Roho ila, lakini mwili unakataa. Hii njia natiwa aibu. Hii njia inaitia matope. Naona aibu hata kutembea. Mungu, tumia hata njia nyingine basi. Lakini mwisho wa siku unaona haina namna, ni kupita kwenye hiyo jaribu. Unapita, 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 mwisho wa siku unavuka katika jina la Yesu Kristo. Kwa tuliona maombi mazito ya Getsemane. Mungu akupe neema unapoelekea kwenye jaribu lako. Unapoelekea kwenye jaribu, akupe ustahimilivu wa kuvuka hilo jaribu. Ukienda kusoma maandiko unaona baadaye malaika wa Bwana walikuja wakamtia nini? Nguvu. Hebu nisome mtu wa Mungu hapo chini tu kidogo hapo. Malaika wa Bwana wakaja wakamtia nguvu. Bwana Yesu atusaidie sana. Unahitaji nguvu ili uweze kuvuka jaribu ulilonalo. Bila kuwa na nguvu huwezi ukashinda jaribu. Jaribu tunalishinda kwa kupokea nguvu. Andiko nasemaje mtu wa Mungu? 42 ya. Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu,
Akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke,
ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, mapenzi yako yatimizwe.
mapenzi yako yatimizwe.
Angalia kilichofuata.
Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawaacha tena akaenda akaomba mara ya tatu, akisema maneno yale yale.
Maneno yale yale.
Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa mpumzike, tazama saa imekaribia, na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Sasa unaona katika ile maombi ya Getsemane, akina Petro, Yohana na Yakobo nao walialikwa kwenye yale maombi. Lakini kwa bahati mbaya wale walioalikwa kwenye yale maombi hawakuweza kusimama na Yesu mwenyewe. Ndio saa hiyo unaalika watu wakusaidie katika changamoto ulio nayo, lakini wale uliowaamini ndio wanalala.
Wale ambao uliamini kwamba watakutia nguvu, watakuwezesha uweze kusonga mbele, watakutia maneno ya kusogeza mbele zaidi, hao hao unakuta wamelala, wamenyamaza kimya. Bwana Yesu atusaidie sana. Ujue kwamba huo ni mzigo wako peke yako, huo ni msalaba wako peke yako, unatakiwa ubebe wewe mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Ya, ubebe mwenyewe. Kuna majira, si kila jaribu utabebwa. Kuna jaribu lingine utabeba mwenyewe. Ni ngumu kumeza kidogo eh? Si kila jaribu Mungu atafungua mlango watu wakubebe kwenye maombi. Kuna jaribu lingine utalazimika wewe mwenyewe kukomaa peke yako mpaka mambo yatokee. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndicho kilichotokea. Yesu aliachwa peke yake, peke yake. Na mwisho wa siku yule msaliti alipokuja na ile jeshi, tunaona kwamba Mungu ambaye ni Yesu Kristo aliendelea kusonga mbele na akaona utukufu wa Bwana. Tukio la kwanza nimesemaje? Karamu ya mwisho. Tukio la pili, kusalitiwa. Tukio la tatu, maombi ya Getsemane. Tukio la nne ni kukamatwa kwa Yesu. Kukamatwa kwa Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kukamatwa kwa Yesu. Yesu alikamatwa usiku na kwa msaada wa msaliti, kwa msaada wa yule aliyekuwa amechukua vipande 30 vya fedha. Ngoja nikwambie kitu. Ili adui aweze kupata nafasi kwenye maisha yako, wakati mwingine anatumia mtu wako wa karibu. Anatumia mtu wako wa karibu kabisa. Huyo mtu wako wa karibu ndiye ambaye anatoa details zote. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja cha Bishop Dag. Bishop Dag alikuwa anazungumzia namna ya uaminifu na ukosefu wa uaminifu, loyalty and disloyalty. Sasa kwenye kile kitabu anazungumza kuna askari mkuu wa askari au mkuu wa jeshi alikuwa anataka kwenda kuvamia kambi, na ile kambi ilikuwa ina nguvu kweli kweli, imejiimarisha kijeshi, iko vizuri, iko vizuri. Sasa wale wenzake au wasaidizi wa mkuu wa majeshi wakawa wanamuuliza kwamba tutawezaje kuipenya hii kambi? Akasema tutatumia mtu wa ndani ndiye atakayetufungulia mlango. Kwa yule mkuu wa majeshi alitumia mtu wa ndani kwenye jeshi la pinzani kule, kwenye ile kambi, yule ndiye aliyewafungulia mlango, jeshi likaingia. Unaona? Kwa maana nyingine, ili adui aweze kuingia, kuna mtu ndani mwako atafungua mlango. Kuna mtu ambaye ni rafiki yako, anajua mambo yako yote, ndiye atakayetoa password za kufunguliwa, na unaona kuna mambo yanaanza kuingia kwenye maisha yako. Ndio maana nasema kwamba adui ni yule ambaye yuko nyumbani mwako. Yaani anajua kuingia kwako, anajua kutoka kwako. Anayekufahamu vizuri kabisa ndiye adui yako. Bwana Yesu tusaidie sana. Sasa Yuda ambaye alikuwa ni mndani wa Yesu Kristo ndiye aliyemsaliti, na mwisho wa siku ndiye aliyesababisha kukamatwa kwa Yesu Kristo. Jambo lingine la tano ni kukanwa kwa Yesu Kristo. Mathayo 26, 69, 75. Ni habari ambazo tunamuona Petro. Petro anasema, Yesu, nitakufa na wewe. Nitakufa na wewe. Lakini angalia, alipoona lile sekeseke limekuwa ni balaa, Petro aliamua kukaa mbali sana, mbali sana. Hata walipomfuata, mbona hata kutembea unatembea kama yeye? Anasema mimi kabisa, huyu jamaa simjui kabisa kabisa. Mbona hata kuongea unaongea kama yeye? Akasema simjui. Mpaka jogoo alipowika, Petro akakumbuka maneno ya Yesu Kristo, akaenda akaomba toba, akalia, akalia sana sana. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo hiyo ndo tukio ambalo Lilitukia baada ya Yesu kukanwa na Petro ambaye alikuwa anampenda. Tukio lingine ambalo nafikiri yapo matukio mengi lakini natamani tumalizie hili ni wanawake wawili waliomlilia Yesu. Luka 23:28. Wanawake wawili waliomlilia Yesu. Sasa hapa ni wakati Yesu anakaribia kabisa hatua za mwisho kabisa, mwisho kabisa. Maandiko yanasemaje mtu wa Mungu?
Luka 23:28. Maandiko yanasema, Yesu akawageukia akasema,
Yesu akawageukia wale wanawake wawili akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinilie mimi,
enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu.
Amen. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Unaona kilichotokea, wale wanawake wawili walikuwa wakimlilia Yesu, wanamlilia Yesu, wanamlilia Yesu. Hapa kina Petro hawapo, hapa kina Yakobo, kina Yohana, wale mitume hawapo, ila wale wamama wakalia pale msalabani, wakamlilia Yesu. Yesu akasema, jilieni ninyi nafsi zenu pamoja na watoto wenu. Tukio la mwisho kabisa ni tukio la kusulubiwa kwa Yesu Kristo. Haya ni matukio yaliyotokea kuanzia usiku mpaka mida ya saa 9. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa ni ngumu sana kwa Yesu Kristo, lakini iliyokuwa imebeba ushindi. Kusulubiwa kwa Yesu Kristo. Namba moja kwenye kusulubiwa kwa Yesu Kristo, Yesu alisulubiwa Goligota. Alisulubiwa Goligota. B, Yesu alisulubiwa katikati ya wahalifu. Alisulubiwa katikati ya wahalifu wawili. Luka 23:33. Na kati ya wale wahalifu wawili, mmoja alitubu akasema, Yesu naomba unisamehe, naomba unirehemu Yesu. Na tunaona Yesu akatoa rehema, na mwisho wa siku tunaona ya kwamba yule mwingine hakuweza kuomba rehema. Ndio maana ukiangalia kwenye msalaba unaona kuna misalaba mitatu. Kuna msalaba ambao ulikuwa kulia kwa Yesu na kushoto kwa Yesu, na katikati alikuwa yuko Yesu mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Ngoja nikwambie kitu. Wakati wa changamoto utakutana na watu wawili. Ndio maana ya wale watu watatu ambao walisulubiwa pamoja na Yesu Kristo. Mtu wa kwanza ni yule ambaye ataambatana na wewe mpaka dakika ya mwisho, na atatamani muende naye mpaka mwisho, hata kama hajui unaenda wapi. Mtu wa pili ni yule ambaye atakudhihaki na kukusema na kukusengenya na kukuvua nguo na kukuona haufai. Kwa hiyo ukiona mtu wa namna hiyo, ikukumbushe kwamba hata kwa Yesu Kristo alikuwepo. Alikuwepo kabisa kabisa. Alitoa maneno mabaya sana. Maneno mabaya sana. Maneno mabaya. Luka 23:33, soma hapo. Walipofika mahali paitwapo fuvu la kichwa, yani Goligota,
Ndipo walipomsulubisha yeye na wale wahalifu pamoja na wale wahalifu, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto.
Ndipo walipomsulubisha yeye wale wahalifu wawili.
Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Wakagawa mavazi yake wakipiga kura.
Yes.
Watu wakasimama wakitazama. Wale wakuu nao walikuwa wakimfanyia mzaha wakisema, aliokoa wengine na ajiokoe mwenyewe kama ndiye Kristo na Mungu mteule wake.
Ajiokoe.
Wale askari nao wakamfanyia dhihaka, wakimwendea na kumletea siki, huku akisema, kama wewe ndiye mfalme wa Wayahudi, ujiokoe mwenyewe. Na juu yake palikuwa na anwani, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Na mmoja wa wale wahalifu waliotungiwa alimtukana akisema, je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi.
Umeona? Yule aliyekuwa yuko pamoja na Kristo alianza kumtukana Yesu. Anamwambia jiokoe, akamdhihaki.
Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo?
Yule wa pili.
Nayo ni haki kwetu sisi kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa.
Kufa. Amen. Unaona? Kuna watu ambao watakuja kwenye maisha yako, watakusaidia sana, watakutia moyo, watakubembeleza unapolia, watakufuta machozi unapolia. Lakini kuna wengine watachochea moto ili uendelee kulia, ili uendelee kuumia. Ndivyo ambavyo tunapata hili fundisho pale wakati wale watu wawili waliosulubiwa pamoja na Yesu Kristo. Kwa mmoja alitubu, lakini mwingine aliweza kuacha kutubu. Lakini kitu kingine pale msalabani tunaona maneno saba ya msalabani. Tunaona maneno saba ya msalabani. Alizungumza maneno muhimu sana, sema Baba wasamee. Mwisho kabisa akasema imekwisha. Imekwisha. Lakini pia pale pale tunaona giza lilitanda. Kulikuwa na giza kuanzia saa 9 hadi kuanzia saa 9. Soma Mathayo 27:45. Giza lilitanda. Giza lilitanda. Unapotaka kwenda kwenye utukufu mwingine, kuna giza, utaanza kuona giza, lakini mbele yake kuna nuru. Tunaelewana eh? Ukiwa kwenye changamoto fulani, ukiwa unaona bado kuna kanuru, ujue bado changamoto haijakolea. Changamoto ikikolea, unaanza kuona giza, huoni mbele tena, huoni nyuma, huoni wapi. Lakini mwisho wa siku unaona nuru inafunguka. Lile giza linakuwa ni la kidunia, lakini mbele kuna nuru ya Kristo inakuangazia. Maandiko yanasemaje?
Maandiko yanasema, basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote
Tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
hata saa 9.
Kwa hiyo ilikuwa ni within 1 hour, ndani ya saa moja kulitokea giza. Kulitokea giza. Angalia tukio lililotokea tena hapo ni pazia la hekalu likapasuka. Likapasuka. Kumbuka mwanzoni watu walikuwa na hawezi kuingia kwenye hekalu patakatifu pa patakatifu, walikuwa hawaruhusiwi kuingia isipokuwa makuhani, na walikuwa wanaingia mara moja kwa mwaka. Lakini Yesu Kristo alipokuja na akafa pale msalabani, maandiko yanasema kwamba pazia la hekalu lilipasuka vipande viwili. Na pazia la hekalu lilipopasuka vipande viwili, hata watu ambao walikuwa hawajawahi kuona pazia, hawajawahi kuona hekalu, hawajawahi kuona madhabahu, wakaanza kuiona madhabahu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndiyo maana sasa hivi tuna ujasiri wa kuingia madhabahuni pa Bwana, ni baada ya nguvu ya msalaba. Mwanzoni waliokuwa wanaruhusiwa kwenda patakatifu pa patakatifu walikuwa ni makuhani, na wenyewe walikuwa wanafungwa kamba ili kama kifia kule waweze kuvuta. Walikuwa wanafungwa kamba, kwa anatembea, anazunguka, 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 anaongea na Mungu, anaongea na Mungu, kisha maliza kuongea na Mungu, wakiona kamba inasogea wanajua bado yuko hai. Wakiona kamba haisogei tena, huyo atakuwa amekufa kule kule. Kwa hiyo wanavuta na kamba. Ulikuwa uruhusiwi kuingia patakatifu pa patakatifu. Lakini baada ya nguvu ya msalaba, kile kizingiti kilivunjwa, tukaanza kuingia patakatifu pa patakatifu. Na ndiyo maana hata wewe leo hii unakuja madhabahuni, unapiga magoti, unamwomba huyu Yesu Kristo, ni kwa sababu ya nguvu ya msalaba. Mwanzoni haikuwa hivyo. Tunaelewana wapendwa? Lakini pia hii wanatufundisha kitu cha msingi sana. Wakati mtu anapokufa, hasa mtu ambaye amebeba agano kwenye familia, ambaye amebeba kitu kwenye familia, anapokuwa amekufa, huwa kuna vitu vinaanza kuonekana wazi. Si tunaelewana wapendwa? Kuna siri ambazo zilikuwa hazifahamiki. Unaona kwenye kikao cha familia zile siri zinaanza kuzungumzwa. Mtu mpaka anasema, na hili lilikuwa hivi. Na hili lilikuwa hivi. Unaona kuna namna fulani wakati mwingine wengine mpaka wanaingia kwenye ugomvi, hawaelewani. Na ndio maana unakuta kifo kinaweza kikawapatanisha au kinaweza kikawatenganisha. Tunaelewa ndugu zanguni? Kifo kinaweza kikawapatanisha au kinaweza kikawatenganisha. Na ndio maana kuna baadhi ya watu ambao walikuwa hawaongei, lakini baada ya kuwa mtu wa agano amekufa, Unaona kuna room inafunguliwa, wanaanza kuzungumza, wanaanza kuongea, lakini kabla walikuwa hawawezi wakaongea. Unakumbuka habari zile za mzee Yakobo? Yakobo alipokufa, unaona wale ndugu zake na Yusufu walimfuata Yusufu akasemaje? Baba angali akiwa hai alisema. Tunaelewana wapendwa? Alisema usije ukatudhuru. Alisema. Kwa hiyo inaonekana kabla baba yake alipokuwa yupo, wale ndugu zake walikuwa hawawezi kuzungumza na Yusufu. Lakini baada ya kuwa baba yake mzee Yakobo amefariki, unaona iliwafungulia mlango wa wao kuanza kuzungumza. Na ndio maana Yusufu akasema, mlinikusudia mabaya, lakini Mungu alinikusudia mema kwa ajili yenu na taifa. Tunaelewana ndugu zanguni? Kwa hiyo ndio maana mtu wa agano au kwenye familia anapokuwa amekufa, huwa tunajitahidi kuomba maombi ya kuzuia siri zilizokuwa zimejificha zisiweze kuwekwa wazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio saa hiyo unaona kwamba labda kama baba alizaa nje, unaona watoto wa nje wanaanza kuja. Anasema na huyu alikuwa baba yangu. Sasa jiulize, kabla baba akiwa yuko hai, mbona hamkuja? Si unaelewa pendwa? Kifo kilikuwa kinawazuia wasiweze kuja, lakini baada ya kifo unaona kile kizingiti kinaanguka, wanapata room ya kuja na kujitambulisha kwenye ile familia ya kwamba na sisi huyu alikuwa baba yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui kama kuna mtu anaelewa jioni ya leo. Na ndiyo maana baada ya kuwa Yesu amekufa pale msalabani, na kwa sababu alikuwa amebeba agano, sa hekalu au pazia la hekalu liligawanyika vipande viwili, watu wakaanza kuiona hekalu, watu wakaanza kuona madhabahu ya Mungu jinsi ilivyo. Na tokea hapo watu wakaanza kumwabudu Bwana kwa kuiona madhabahu. Kabla ya kifo cha Yesu Kristo ilikuwa haiko hivyo. Unaona nguvu ya msalaba? Ya, nguvu ya msalaba. Hekalu lilipasuka. Jambo lingine, tetemeko la ardhi. 27:51, Mathayo 27:51. Kulitokea tetemeko la ardhi. Mtu wa agano anapokufa lazima kuna mambo yatatetemeka tu kwenye familia. Kuna mambo yatashaki kwenye familia. Mpaka mje mkae vizuri, inawachukua muda, inawachukua miaka. Maandiko yanasemaje?
Maandiko yanasema, tazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala.
Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, Haleluya.
Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Basi yule akida na hao walipokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana wakisema.
Ishia tu kwanza hapo. Nataka nikufundishe kitu kimoja. Baada ya kuwa pazia limepasuka vipande viwili, hekalu likaanza kuonekana, madhabahu patakatifu pa patakatifu pakaanza kuonekana. Na palipoanza kuonekana likatokea tetemeko kubwa. Tetemeko kubwa. Na baada ya tetemeko kutokea, makaburi yakafunuka. Bwana Yesu atusaidie sana. Wale watu wakafufuka, wakaanza kuwatokea watu. Kwa maana nyingine, kuna baadhi ya watu walianza kutokewa na watu waliokufa. Walianza kutokewa. Maana yangu hapa ni nini? Yangu nataka nikufundishe nini, mtu wa Mungu? Unaona ya kwamba kifo cha Yesu Kristo pale msalabani kilikuwa kimebeba ujumbe ambao umeleta ukombozi ndani ya dunia hii. Na ndio maana kuna baadhi ya vitu ambavyo baada ya kuwa Yesu amekufa pale msalabani na akafufuka, vinatuwezesha sisi kuendelea kuwa imara na kupambana katika ulimwengu wa roho. Inatupa nguvu. Ndio maana unakutana pepo unasema toka pepo katika jina la Yesu. Unaona pepo linatoka. Kwa nini? Ile nguvu iliyokuwa juu ya Yesu Kristo iko ndani mwetu, inafanya kazi ndani mwetu. Na ndio maana wakati mwingine unakutana na jambo la kuogopesha, Jambo zito la kukuogopesha, lakini kwa sababu ya nguvu ambayo iko ndani mwako, jambo hilo huliogopi. Unakuwa na ujasiri, unalipambania mpaka mwisho wa siku unalimaliza na unaendelea na maisha kama kawaida. Jambo lile lile mwingine akipitishwa anakufa, hatoki. Ulishawahi kufikiria kwamba unafikiria sema kwamba da, huyu jamaa analipitia ningekuwa ni mimi ningekuwa nishakufa? Ishawahi kutokea, ishawahi kuwaza hivyo? Yaani unaambiwa habari za mtu fulani, unasema anapitia mambo haya, ingekuwa ni mimi. Watu wanasema kwamba ningevaa viatu vyake visingenitosha. Visingenitosha. Ndicho ambacho kilikuja kutokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Angalia mwisho wa siku kwenye 27:54, nimalizie hapo. Maandiko yanasemaje? 27:54. 54, yes. Yule akida
hao waliokuwa pamoja naye
na wale waliokuwa pamoja naye wakimlilia Yesu,
wakimlilia Yesu, walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Baada ya kuwa mambo yote walivyoyajumlisha, wakasema huyu hakuwa mtu wa kawaida, huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Sema mimi sio wa kawaida katika jina la Yesu Kristo. Sema mimi sio wa kawaida katika jina la Yesu Kristo. Mimi sio wa kawaida katika jina la Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuteswa kwako. Ninakushukuru kwa kuteswa kwako, maana mimi nimekombolewa. Mimi ni mzima kwa kuteswa kwako. Mimi nimekombolewa kwa kupigwa kwako, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa nguvu ya msalaba. Leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, ambayo ni Ijumaa Kuu, tunakumbuka mateso yako, tunakumbuka namna ambavyo uliukabili msalaba. Nisaidie Bwana na mimi kuukabili msalaba nilio nao katika jina la Yesu Kristo. Nisaidie Bwana kubeba msalaba kama ulivyoubeba msalaba, na mimi Bwana nisaidie kubeba msalaba, maana umetuagiza ya kwamba kila atakayekuamini ajikane mwenyewe na ubebe msalaba. Nami Bwana naomba msaada wako wa kubeba msalaba katika jina la Yesu Kristo. Naomba tusimame, omba maombi hayo, omba maombi hayo, omba maombi hayo, omba nguvu zikuijie wewe jioni ya leo. Omba nguvu zikuijie nawe jioni ya leo. Omba nguvu zikuijie jioni ya leo. Rabo shanda rabasika rebo sheke tarabandere basikata, katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, zile nguvu ambazo zilikuwa juu yako, zile nguvu ambazo zilikuwa juu yako zilizokuwezesha kubeba msalaba, zilizokuwezesha kuyakabili magumu, tusaidie Bwana, hizo hizo nguvu zikawe juu yetu jioni ya leo. Tusaidie Bwana jioni ya leo, zile nguvu ambazo zilikuwa juu yako zikawe juu yetu jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yuko mama mmoja Bwana jioni ya leo anahitaji nguvu zako. Yuko mama mmoja jioni ya leo anahitaji kutiwa nguvu. Yuko baba mmoja jioni ya leo anahitaji kutiwa nguvu tena, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yuko mama mmoja jioni ya leo anahitaji nguvu zako, e Bwana. Shuka na nguvu zako, shuka na nguvu zako jioni ya leo, shuka na nguvu zako jioni ya leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shuka na nguvu zako jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Tunahitaji kuwa na nguvu zako, tunahitaji kuwa na nguvu zako ili tuweze kusonga mbele, ili tuweze kushinda majaribu, ili tuweze kubeba msalaba. Tunahitaji nguvu zako e Bwana, tunahitaji nguvu zako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie Jehova Jire, nisaidie kanisa lako, wasaidie watakatifu wako katika jina la Yesu, wasaidie watoto wako e Bwana. Achilia nguvu zako, achilia nguvu zako, achilia nguvu zako. Rabo shata rabaka sika, rebo shande rebako seketa, rekota raba shende rebasika, ribo shata rabako seketa, rebo shende reba sheta rabasika. Zile nguvu zako Bwana zitembee sasa, zile nguvu zako Bwana ziwe juu yetu, zile nguvu zako Bwana ziwe juu yetu.
Tunaposherehekea Pasaka e Bwana, tusherekee tukiwa na nguvu zako. Tunaposherehekea Pasaka e Bwana, tusherekee na nguvu zako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tutie nguvu tena Jehova Jire, pale tulipochoka achilia nguvu zako, pale ambapo hatuwezi achilia nguvu zako, pale tuliposhindwa Bwana achilia nguvu zako, achilia nguvu zako, achilia nguvu zako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, achilia nguvu zako e Bwana. Mungu wa majeshi uishie milele, Mungu unayetenda na kufanya katika biashara tunazozifanya, tunahitaji nguvu zako e Bwana. Katika kazi tunazozifanya tunahitaji nguvu zako e Bwana, ili tuweze kuwa na matokeo. Tunahitaji kupata nguvu zako ili tuweze kupata matokeo. Tunahitaji nguvu zako e Bwana. Yako mambo ambayo hatuyawezi kwa nguvu za kibinadamu, yako mambo ambayo hatuyawezi kwa nguvu za kibinadamu. Ziko roho za kifamilia, ziko roho za kiukoo ambazo zimetung'ang'ania, hatuziwezi bila kuwa na nguvu zako. Ziko roho za kifamilia ambazo zimeshikilia watu, hawezi kusonga mbele bila nguvu zako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nahitaji nguvu zako e Bwana. Omba nguvu za Bwana ziwe juu yako, omba nguvu za Bwana ziwe juu yako, omba nguvu za Bwana zikufunike, omba nguvu za Bwana zikufunike, omba nguvu za Bwana zifunike uzao wako, omba nguvu za Bwana zifunike watoto wako, omba nguvu za Bwana zifunike nyumba yako, omba nguvu za Bwana zifunike biashara yako, omba nguvu za Bwana zifunike biashara yako, katika jina la Yesu Kristo. Achilia nguvu zako e Bwana. Tunaituma nguvu yako e Bwana katika biashara zetu, tunaituma nguvu yako e Bwana katika familia zetu, tunaituma nguvu yako e Bwana kwa watoto wetu, tunaituma nguvu yako e Bwana kwa wazazi wetu, tunaituma nguvu yako e Bwana katika mitaji yetu, ili mitaji yetu iwe na nguvu. Inahitaji nguvu zako, inahitaji nguvu zako. Rabo shakata rabasika rebo shata rabasikata, ili tusome neno lako e Bwana. Tunahitaji nguvu zako ili tuweze kuwa na maombi. Tunahitaji nguvu zako ili tuwe na msuli wa imani. Tunahitaji nguvu zako. Unahitaji nguvu za Bwana, unahitaji nguvu za Bwana, unahitaji nguvu za Bwana. Mama, usizembee, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho, kuna kitu kinatengenezwa kwenye ulimwengu wa roho, kuna kitu kinatengenezwa kwenye ulimwengu wa roho. Jambo Bwana analifanya jioni ya leo, liko jambo ambalo Yesu analifanya jioni ya leo, liko jambo ambalo Yesu alifanya jioni ya leo. Rabo shata raba seketa rebo shanda raba seketa raba. Wale maakida walipoona, wale maakida walipoona namna ambavyo mambo yalienda, hakika wakasema huyu alikuwa ni mwana wa Mungu, huyu alikuwa ni mwana wa Mungu, huyu alikuwa ni mwana wa Mungu, huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Nami jioni ya leo, jioni ya leo Bwana, ninapaza sauti, ninapaza sauti nikikuita Yesu, Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu, shuka na nguvu zako, shuka na nguvu zako, shuka na nguvu zako, shuka na nguvu zako. Yesu mwana wa Mungu, shuka na nguvu zako. Yawezekana adui amejipanga, yawezekana amejipanga kwenye uchumi, amejipanga kwenye biashara, amejipanga kwenye kazi, ili aweze kukuvuruga ili usifanye chochote. Yawezekana amejipanga kwa magonjwa, yawezekana amejipanga kwa magonjwa, yawezekana amejipanga kwa misiba, ili fedha unayoipata iende kwenye misiba, ili fedha unayoipata iende kwenye misiba. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, iko nguvu ya Bwana, iko nguvu ya Bwana mahali hapa, iko nguvu ya Bwana mahali hapa, inainua uchumi wetu. Iko nguvu ya Bwana mahali hapa, inanyanyua uchumi wako. Iko nguvu ya Bwana mahali hapa, inajenga uchumi wako. Iko nguvu ya Bwana mahali hapa, inaimarisha, inaimarisha. Yesu imarisha, Yesu imarisha, Yesu imarisha, Yesu imarisha, Yesu imarisha. Iko nguvu ya Bwana, iko nguvu ya Bwana inayoondoa yale yaliyoshindikana. Iko nguvu ya Bwana inayoondoa yale Yale yaliyoshindikana. Rabo shakatarabase, rebo shandarabakosika, rikatarabakaseke, rikandarabashekata. Huyo Yesu, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi uliyemponya Bartimayo kipofu, Yesu mwana wa Daudi uliyemponya yule mwanamke ambaye alitokwa damu miaka 12. Wewe ni jana na leo. Ninakuita leo Yesu, ninakuita leo Yesu, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi. Haya, shuka, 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 shuka juu ya watu wako, shuka juu ya watu wako, shuka juu ya watu wako. Yale yaliyoshindikana, yale yaliyoshindikana ninayatengeneza katika ulimwengu wa roho. Yale yaliyoshindikana, yale yaliyoshindikana. Oh! Jesus, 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 Jesus. Ile damu iliyomwagika msalabani haikuwa bure. Ile damu iliyomwagika msalabani haikuwa bure. Huo ndio mtaji wetu, huo ndio ukombozi wetu katika jina la Yesu. Ile damu ambayo ilimwagika msalabani, ukasema Yesu imekwisha, Yesu imekwisha, Yesu imekwisha, Yesu imekwisha. Ninatangaza jioni ya leo, ninatangaza jioni ya leo, roho za kikoo, roho za kifamilia, roho za kifamilia, roho za kiukoo zilizotung'ang'ania, zilizotung'ang'ania katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninazipiga, ninazipiga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninazipiga hizo roho, nazipiga hizo roho kwa damu ya Yesu. Hiyo madhabahu, hiyo madhabahu ya kiukoo inayokung'ang'ania, hiyo madhabahu ya kiukoo iliyokushikilia, hiyo madhabahu ya kiukoo iliyokung'ang'ania ili usisonge mbele, hiyo madhabahu ya kifamilia iliyokushikilia katika jina la Yesu. Nampiga hiyo mkuu wa madhabahu, nampiga hiyo mkuu wa madhabahu ya papa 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 re papa papa papa, nampiga hiyo mkuu wa madhabahu rekatarabasa rekatarabaseka, namuwashia moto rebo shakata rekasakate ribakasekata. Huyu aliyening'ang'ania, hiyo roho ya kifamilia iliyonishikilia, iliyonishikilia, rekatarabaseka rekatarabakate rekosekataraba rebosheketara rekayebaseke ribayakataraba rikashekarabase rikakayabakosika riboshakatarake rikayabakosekata. Hiyo roho iliyonishikilia, hiyo roho iliyokushikilia leo inakuachia, leo inakuachia, leo inakuachia, leo inakuachia, leo inakuachia. Rababababa, naona tetemeko, naona tetemeko, naona tetemeko, naona tetemeko. Mambo yanatokea, mambo yanatokea, mambo yanatokea, mambo yanatokea. Tunayatengeneza katika ulimwengu wa roho, tunayatengeneza katika ulimwengu wa roho, tunayatengeneza katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Haijalishi ya kwamba miaka ya nyuma niliumizwa, haijalishi ya kwamba walinikataa, haijalishi ya kwamba walisema maneno mabaya, haijalishi ya kwamba nilianguka chini, haijalishi ya kwamba nilijiona siwezi, haijalishi ya kwamba nilijiona si chochote, lakini leo, lakini leo, lakini leo nafungua ukurasa, ukurasa mwingine, nafungua ukurasa, ukurasa mpya, ukurasa mpya, ukurasa wa ushindi, ukurasa wa ushindi. Rebo sheketere, rebo shataraba, rebo sheketaraba, rebo shetarabase. Hiyo roho ambayo adui ameituma, hiyo roho ambayo adui ameituma, hiyo roho ambayo adui ameipanda, oh, inakufa hiyo roho, hiyo roho inakufa leo. Hiyo roho haiwezi kuishi ndani yangu, haiwezi kuishi ndani yangu, haiwezi kuishi ndani yangu. Ninaifisha kwa moto ulao. Hiyo roho naifisha ndani yako, hiyo roho naifisha ndani mwako. Rebo shetarabasika rikatarabakoseke rebo yekarebaseya rebo sharabasikata. Hiyo roho iliyosimama, hiyo roho iliyosimama, kila ukipiga hatua, ukipiga hatua 10 unarudi hatua 2 nyuma, ukipiga hatua 20 unarudi hatua.
Nyingine nyuma. Rikatarabaseke rebosheketaraba rekatarabakasi ribokoseketara reboyekaterebasi reboshakataraba. Yesu ni Pasaka wangu, Yesu ni Pasaka wangu, Yesu ni Pasaka wangu, Yesu ni Pasaka wangu. Rebosheketaraba rikoshakataraba. Ninajidisconnect, ninajidisconnect na hizo roho za kifamilia, ninajidisconnect na hizo roho za kiukoo. Rekatarabasika. Mimi sio mtu wenu, mimi sio familia yenu, mimi sio mtu wenu, mimi sio mtu wenu. Rebo shakataraba, rebo shataraba, rikatarabasika. Hata kama sadaka, hata kama sadaka zilitolewa kwa jina langu. Rebo shakataraba, riko shakataraba, huko jina langu linakotajwa, linakotajwa kuzimu, huko jina langu linakotajwa, huko mlikolificha, huko mlikolizika ili nisionekane, huko mlikonipaka matope ili nisionekane, huko mlikonipaka matope ili biashara yangu isionekane, huko mlikonipaka matope ili nisionekane. Rako shakatara, iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu inayoondoa matope, iko damu ya Yesu inayoondoa matope, iko damu ya Yesu inayosafisha, iko damu ya Yesu inayoachilia kibali. Rapapapapa rekatarabaseka repokatarabake rikapakatereba reboyekataraba. Oh, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, tuko mahali hapa. Yesu mwana wa Daudi, tuko mahali hapa. Yesu mwana wa Daudi, tuko mahali hapa. Oh, fanya kitu Bwana, fanya kitu jioni ya leo, fanya kitu kwa watu wako. Rebo sharabaseka rebo shakataraba rikabodekaseka rebo shandarebasika. Jesus. Oh, thank you Holy Spirit. Thank you Jesus. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu unafanya. Sante Yesu unatenda. Asante Yesu unafanya. Unatupeleka kiwango kingine. Unatuinua tena. Unatuinua tena. Huu mwaka lazima mambo yatokee. Huu mwaka lazima tukuone. Huu mwaka lazima mambo yatokee. Huu mwaka lazima tufanye makubwa. Huu mwaka lazima malango yafunguke. Huu mwaka lazima mambo yafunguke. Lazima mambo yatengenezeke. Lazima mambo yaonekane. Lazima mambo yaonekane katika biashara. Lazima mambo yaonekane katika kazi. Lazima mambo yaonekane katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hallelujah. Thank you Jesus. Oh, sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako. Ninakushukuru kwa utukufu wako. Ninapoenda kushiriki meza yako, naomba unisaidie. Naomba unisaidie katika jina la Yesu. Ninapoenda kushiriki meza yako e Bwana, naomba ikafanye kusudi ambalo limekusudiwa jioni ya leo ndani ya maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Nyanyua mikono yako, shika kichwani. Lakini pia naomba mashemasi mlete ya mikate na divai. Shika kichwa chako. Holy Spirit. Holy Spirit. Sema Bwana Yesu, nimekamata kichwa changu. Maana hiki ni kichwa kilichobeba maamuzi, kilichobeba utayari. Kila kitu ambacho ninakifanya kinatoka ndani ya fahamu, kinatoka ndani ya kichwa. E Bwana Yesu, chochote kile ambacho adui amekipanda kupitia kichwa, katika jina la Yesu, roho zote ambazo adui amezituma ili akili yangu isitende kazi sawa sawa na mapenzi yako, ili nisiweze kuelewa, katika jina la Yesu ninasambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ufahamu wangu umekombolewa, akili yangu imekombolewa, maamuzi yangu yamekombolewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo hata milele nimekombolewa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Inamisha kichwa chako, tafakari hili tunapoenda kushiriki meza ya Bwana. Leo ni Pasaka, leo ni Pasaka, leo ni Pasaka. Niwekee kile kitabu cha Mathayo 26. Mathayo 26. Oh Jesus. Mathayo 26, 26, 8. Oh, thank you Holy Spirit. Kwa damu ya Yesu Kristo.
Rabo shandarabasiki. Kandarabakusiata. Mathayo 26, 26, 28. Jesus. Jesus.
Andiko anasema, nao walipokuwa wakila,
Nao walipokuwa wakila,
Yesu alitwaa mkate,
Yesu alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema,
akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
twaeni mle, Huu ndio mwili wangu.
Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema,
Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana ndio damu ya agano
nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano, imwagikayo kwa ajili ya wengi, kwa ondoleo la dhambi.
imwagikayo kwa ajili ya wengi, Kwa ondoleo la dhambi.
Amen.
Amen. Na mashemasi wako wapi? Nisaidieni. Shika hiyo pana madhabahuni. Nawe shika hiyo pana madhabahuni, pana madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoenda kushiriki meza ya Bwana, hiki ni kitu ambacho Yesu mwenyewe alikianzisha. Na anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. For remembrance. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Hapa tunaenda kumkumbuka Yesu Kristo kwa kazi kubwa ya jasho na damu aliyoifanya pale msalabani kwa ajili yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na unapoenda kushiriki meza ya Bwana, naomba nikuhakikishie ya kwamba yale yote ambayo yalikuwa yameshindikana yatawezekana kupitia meza ya Bwana. Yatawezekana kupitia meza ya Bwana. Yatawezekana kupitia meza ya Bwana. Baba yangu na Mungu wangu, nasema asante kwa wote ambao umewapa neema jioni ya leo ya kushiriki meza yako takatifu. Bwana, kama uishivyo na kama unavyonena na kama ulivyotuagiza, tunapoenda kushiriki meza ya Bwana, tunakumbuka mateso yako. Tunakumbuka jinsi ulivyojituma usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunapata wokovu. Tunakumbuka jinsi ulivyogongelewa misumari pale msalabani. Tunakumbuka ulivyotemewa mate. Tunakumbuka ulivyotukanwa. Tunakumbuka ulivyoteswa. Lakini yote kwa yote ilikuwa ni kwa ajili ya maisha yetu ili tuweze kuwa salama. Yeyote yule ambaye atashiriki meza ya Bwana jioni ya leo, Mungu gusa kwa upendo wako na kwa neema yako. Kama kuna chochote kile ambacho adui alikiweka ndani yake kupitia meza ya Bwana hii, e Jehova, hicho kitu kikaondoke kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Walio wagonjwa wakapokee uzima kupitia meza ya Bwana. Yako magonjwa yaliyoshindikana, yako magonjwa ambayo kwa kibinadamu au kwa matabibu wa dunia hii hawawezi wakayaponya tena, katika jina la Yesu Kristo. Kupitia meza hii Bwana, na imani aliyonayo mtu huyo, atakaposhiriki huo ugonjwa ukaondoke na ikawa ni ushuhuda kwake, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, Jehova Jire. Amen. Simameni hapa, niwape utaratibu hapa. Simameni tu hapa hivi. Sema tu vizuri hapa. Haleluya. Sogea tu mbele kidogo ila kija mfikie. Fikiwe. Sasa na tutashiriki, utakuja utachukua mkate, alafu utachukua na divai, na baada hapo nitakupa maelekezo nini cha kufanya. Sawa eh? Kwa hiyo tuje ambao muda mmeshatengeneza na Mungu, tuje tuchukue tukae huko tena. Baba, katika jina la Yesu Kristo, rabo shanda rabakosika taraba. Karibu uje uchukue, karibu mimi nikiwa naenda kuomba. Rabo sharabasika tarabandi. Reko raba sharabandire bakosika. Kosha porabandire kasika bayata. Reko raba sharabandi kapoti. Riko raba sherebasika. Rebo shandarabako sherabasiko rabo sharaikande. Ribora kotarabasiyate. Ribo sharabasikate. Reko raba shandarakosi kamboriba shikarabasiyetereba. Rebo shakotarabasika yabo rikabate. Riko riba yetereba sio taraboshe. Riko raba shandaraba seketerebadi. Rikapayanderebasika. Riko Kondarabasheketerebasikatara. Nguvu zako Bwana zikatembee, nguvu zako Bwana zikatembee. Kondarabasiketereba. Nguvu zako Bwana zitembee sasa, nguvu zako zitembee sasa. Reboshe reboshekatarabande riko rebosherebasikatereba. Katika jina la Yesu Kristo, Jehova Jire, Mungu unayefanya na kutenda, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tazama, unaangalia mioyo ya watu, unaangalia kiu na shauku ya mtu, ili uweze kulitimiza neno lako. Timiza neno lako Bwana kupitia madhabahu hii. Timiza neno lako Bwana kupitia meza hii. Timiza Bwana neno lako kupitia meza hii Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Litimize neno lako sasa, litimize neno lako leo, litimize neno lako leo, litimize neno lako leo. Angalia shauku yake, litimize neno lako leo. Angalia shauku yake, litimize neno lako leo, litimize neno lako leo. Kwa kushiriki meza ya Bwana kuna watu walipokea uponyaji. Kwa kushiriki meza ya Bwana kuna watu waliponywa. Kwa kushiriki meza ya Bwana kuna watu walipokea amani. Kwa kushiriki meza ya Bwana kuna watu waliinuka tena. Kwa kushiriki meza ya Bwana utukufu wa Bwana ulishuka. Kwa kupitia meza ya Bwana Roho Mtakatifu aliwajaza. Kwa kushiriki meza ya Bwana nguvu za Bwana zilishuka zikawashukia watu kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Chukua mkate wako sasa. Raibo shandarabasika. Chukua mkate wako. Sema, Bwana Yesu, nashiriki mkate huu kama ishara ya mwili wako. E Bwana Yesu, ninapoenda kukula, katika jina la Yesu Kristo, neema yako kafunike kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kushiriki kwa divai. Baba yangu na Mungu wangu, hii ni agano lako lililomwagika pale msalabani. Nasi Bwana tunashiriki kama ishara ya ukombozi wako. Kwa damu ya Yesu Kristo Jehova Jire, natangaza nguvu zako zikapenye kupitia damu ya Yesu. Pale penye madonda ya tumbo, natangaza Bwana, watakaposhiriki divai hii ikatengeneze utumbo tena katika jina la Yesu Kristo. Pale palipo na maumivu, natangaza uzima wako kupitia divai hii kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba tushiriki. Oh, rabashanda rabasika. Shekanda rabayeteri. Ebo sharaba niribasia. Rekanda rabakoseyataka. Rebo sharaba nirebasika. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Ebo shiribandi rikaraba sharabanda. Ule uzima ulioko kwenye damu ya Yesu. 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 Ndio, ndio. Pokea uzima huo. Pokea uzima huo. Pokea uzima huo kwa jina la Yesu. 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 Na kushukuru Baba kwa uaminifu wako na kwa upendo wako na kwa neema yako na kwa rehema zako. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mshangilie Bwana jioni ya leo. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kama umekuja na sadaka, andaa sadaka yako. Baba, ninasema asante kwa ajili ya semina ya siku ya leo, leo ikiwa ni siku ya kwanza ya semina. Na kushukuru kwa uaminifu wako na kwa upendo wako na kwa rehema zako. Jehova Jire, mfalme wetu, Mungu, tazama watoto wako tumekuja na sadaka mikononi mwetu. Naomba kila mmoja mmoja atakayenyosha mkono wake kutoa, ukambariki na kumtakabari kwa damu ya Yesu Kristo. Lakini tunapotoka mahali hapa kwenda nyumbani, naomba mkono wako, damu yako na utukufu wako kawe pamoja nao kwa jina la Yesu Kristo. Tusaidie Bwana tuweze kufika nyumbani salama na tuendelee na majukumu yetu. Kesho tutakapokutana tena jioni, tukutane tukiwa wenye nguvu na wenye utukufu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Kesho jioni ni neno na maombi. Tutakuwa na maombi sana kwenye hii semina. Tunataka mambo yafanyike. Kwa hiyo mkaribishe na mwenzako jioni kesho. Tukutane mahali hapa saa 11 kamili.
Tunaanza ibada mahali hapa. Amen. Kwa sababu saa 9 hadi saa 11 kutoka na praise and worship, atakuwa na mazoezi. Saa 11 kamili tunaanza ibada. Tunaanza ibada. Kwa hiyo mkaribishe, njoo na mwenzako, njoo na rafiki yako, na wewe usipange kukosa. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen.